Awali ya yote, kama ambavyo viongozi wenzangu wameshasema, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametuwezesha wote tumefika, na ninaona tayari Mara wamefika. Kwa hiyo timu nzima ya mikoa yote 26 ipo ndani ya chumba hiki mahususi kwa ajili ya kupokea yale ambayo wenzetu kutoka idara ya DICT wametuandalia kwa ajili ya kukumbushana tu. Kama mnavyofahamu, wote tunatoka kwenye RS na mamlaka za serikali za mitaa. Ofisi ya Rais TAMISEMI imekuwa ikibuni na kuanzisha mifumo mbalimbali. Mpaka sasa tunayo mifumo inayokaribia nadhani si chini ya 10. Tuna FAS, nadhani mnaufahamu, tuna PlanRep, tuna SIS ambao sasa tunaupigia chapuo sana, ambao tutausambaza katika shule zote. Tuna Annual School Census, tuna PREM, tuna PREMS, tuna Form 1 selection ambayo ndio hii ya leo, lakini tuna Form 5 selection ambayo tulishaanza kuitumia tangu miaka miwili iliyopita. Tuna madeni MIS, kama mnafahamu tumepita juzi katika mikoa yenu yote na mamlaka za serikali za mitaa tumewezesha na nyinyi tumeanza kufahamu. Tuna wadau portal, tuna vibali kwa vya kusafiri nje na mwisho tuna call center. Yote hii inatumia mfumo wa TEHAMA. Ni jukumu letu sisi kama Watanzania wa kisasa tuishukuru serikali yetu kwa kuwawezesha Watanzania wenzetu wachache ambao wameweza kuyapata haya, na bahati nzuri leo tumemuona tunaye injinia wa masuala haya, RIO wetu wa Morogoro. Ninaomba makofi matatu kwa serikali yetu tafadhali. Asanteni sana. Tunashukuru hivyo kwa sababu kwa kutumia mifumo hii tunatarajia kuona mambo machache yafuatayo. Kwanza, tunatarajia kuona gharama ya uendeshaji shughuli mbalimbali zinazotokana na mifumo hii zinapungua. Selection tunayotaka kuanza kujengeana uwezo leo hapa, tunakumbushana, tunaamini mnafahamu. Ni zoezi ambalo kwa sisi tulioanza tangu miaka ya 19 kweusi tulikuwa tunakaa hadi siku 30 tunafanya selection ya watoto wa kidato cha kwanza. Tena by that time watoto walikuwa wachache tu. Leo tuna mamilioni ya watoto, tuna malaki ya watoto, tuna maelfu ya watoto. Lakini tunaamini kupitia selection system, selection management information system, kazi hii sasa tutaipunguza. Kwa ule upande mwingine wa mkukubi ule tutapata shida kidogo kwa sababu tutapunguza idadi ya siku. Lakini kwa swala la ufanisi tunaamini sasa tutaenda kuboresha muda mfupi, lakini tunatoa kitu kizuri na chenye uhakika. Tuko pamoja? Lakini eneo la pili tumesema tunapunguza muda pia. Badala ya kukaa muda mrefu kazi zingine zinadoda kule kwenye madawati yetu, mafaili yanakuwa piled na vitu kama hivyo. Sasa tutakaa kwa muda mfupi, tutakamilisha zoezi hili, tutarudi kuendelea na majukumu mengine. Na tukizingatia sasa awamu hii ya pili inasema kazi inaendelea. Maana kazi kama inaendelea, maana majukumu yetu sasa yanaongezeka maradufu. Ufanisi kwenda mbele na mambo kama hayo. Kwa misingi hiyo sasa lazima tuone alternative B. Tunawashukuru wenzetu wa DICT wametusaidia sasa. Badala ya kurundikana tukae siku 14 mwezi mzima somewhere tunafanya selection, sasa tutakaa siku chache ambazo zitatuwezesha kurudi kwenda kulitumikia taifa zaidi katika masuala mengine. Lakini tunasema mfumo huu utatusaidia kuongeza ufanisi. Ni ukweli usiopingika, maafisa taaluma mpo. Tulikuwa tuna select manually na bahati mbaya tunajikuta takwimu zinatusumbua. Mtoto mmoja tumempeleka Mzumbe, tumempeleka Kilakala, tumempeleka sijui Ilboru, tumempeleka Tosamaganga, tumempeleka wapi, kwa sababu tulikuwa tunaenda manually. Nina uhakika sasa kwa kutumia mfumo huu, akishakuwa selected Susan Nussu somewhere, hatutarajii tena kumuona mahali pengine. Tutakuwa na takwimu ambazo ni sahihi, safi, ambazo hazitatuhitaji kuumiza kichwa taaluma mpaka macho yanakuwa mekundu kwa sababu tu takwimu zako hazijafanya nini? Hazija balance, umepoteza mtoto. Tulikuwa tunafika mahali mnakesha, tunamtafuta mtoto, kumbe tumekosea tu. Badala ya kumchukua na alama zaidi ya 100, sisi tumemwacha kule kwenye tunaita nini, makapi eh? Tumemsahau kwenye makapi kwa sababu tu za kibinadamu, yawezekana tulioverlook alama zake au mapungufu kama hayo. Eneo lingine pia tutasaidia upatikanaji wa taarifa kwa haraka na kwa umakini zaidi. Tunataraji zoezi hili litakapoanza, najua mpaka sasa Msonde hajatema cheche. Akitema cheche tu hii shughuli inaanza.
Ndio maana sisi kwa kuliona hilo tukasema tukutane na nyinyi mapema, tujengeane uwezo, tukumbushane. Tunaamini haya mambo mnayafahamu, mnafahamu vitu vingi sana. Hapa tunachofanya ni kama gari tunakwenda tu kuifanyia service kidogo, kwamba sasa hapa bwana paka grisi zaidi ili vyuma visisagane sana, hapa ongeza oili ili mambo mitambo iende vizuri. Kwa hiyo tunachotegemea kwa hizi siku mbili, amesema mkurugenzi Melkiori, leo na kesho tutakumbushana maeneo machache ya msingi ambayo ndiyo yatakayokuwa dira katika zoezi zima la selection mara kipenga kitakapopulizwa rasmi kwamba sasa kila mkoa, katibu tawala ambaye ni mwenyekiti wetu wa kamati ya uendeshaji mtihani ya mkoa na zile kamati zake zingine waanze kazi ya selection mapema, na tunategemea kazi hii haitatuchukulia muda mrefu zaidi, ili matokeo yatoke mapema, matokeo sahihi yenye ufanisi ambayo yatawawezesha watoto wetu, wadogo zetu, ndugu zetu kujiunga na kidato cha kwanza ifikapo Januari 11, 2021. Lakini nini cha msingi sana kimetufanya tukutane hapa? Tungeweza kutumiana tu message, barua, kila mtu kwenye mkoa wake akafanya. Tumekutana hapa kwa sababu tunaamini tunapokutanika pamoja ndio eneo ambalo sisi tumetengeneza mfumo, nyinyi ni wataalamu wenzetu. Tunataraji tuone changamoto ambazo mnafikiri zinaweza zikajitokeza wakati wa utekelezaji. Kwa hiyo kikao hiki kitumike kutushauri, jamani, hapa kama ingekwenda hivi ingetusaidia zaidi. Na kwa sababu tuna ma-expert wetu chini ya uongozi wa Mr. Melkiori na wenzio kina Zikatimu, kina Swila na wengineo tuliomo humu ndani na wale tunaotoka ofisi ya Rais, tutachukua changamoto hizo na kwenda kuzibadili kuwa fursa ili tufanye kitu kizuri zaidi. Pindi zoezi hili litakapoanza rasmi, tusisikie pana mkoa unachechemea au umekwama kufanya shughuli zake kwa sababu tu kitu fulani na kitu fulani hakijakaa vizuri. Tuko pamoja viongozi wenzangu. Mambo haya ni ya kisera zaidi na naendana na sheria zetu za elimu na miongozo mbalimbali inayotuwezesha kufanya masuala yetu ya kielimu na hasa katika teknolojia hii ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo yale yote yatakayokuwa yanatolewa mawazo hapa, tutaangalia kama yanakwenda sambamba na miongozo, sheria, kanuni na taratibu ambazo tayari serikali imeshaziweka. Hatutaibua kitu ambacho kinatoka hewani tu, la hasha. Tutazingatia sheria zetu, kanuni zetu na miongozo ambayo tunayo. Kama kuna mahali tunafikiri tunahitaji kufanya badiliko, kutaniko hili linaweza likatoa ushauri kwa serikali ili serikali iweze kuona jambo gani lifanyike. Nia na madhumuni ni kuboresha mfumo wetu wa Form 1 selection. Ikumbukwe kwamba tulishafanya Form 5 selection na tumekuwa tukifanya. Sasa hii tunawazalishia hawa watoto wetu wadogo. Nadhani mbele ya safari tunaweza tukaanza hata na standard 1 au preschool selection. Itakuja hivyo hivyo, ndivyo tunavyokwenda, ni maendeleo ya teknolojia. Tunaweza tukafikiri na vitu vingine zaidi huko mbele ya safari. Lengo ni kuboresha mfumo wetu wa upatikanaji wa elimu. Mambo muhimu ambayo nafikiri ni vyema nikasisitiza ni kwamba shule za msingi na sekondari kwa sasa zinatumia mifumo mingi sana. Kama nilivyotaja ile 10 na sio yote inatumika shuleni, lakini tunajua pana mifumo mingi sana iko ngazi ya shule. Ni tarajio letu sisi kwamba kila shule, kwa mfano taarifa za awali za shule za msingi na sekondari zinatakiwa kuwa na jina, namba ya usajili, kata na kadhalika. Shida tunayoipata mara nyingi tunapofanya shughuli hizi ni kukosewa kwa namba za usajili. Ikumbukwe kwamba shule za msingi zina namba za usajili za aina mbili. Pana usajili ule unaotolewa na Wizara ya Elimu kuitambua ni shule imesajiliwa lini, kwa madhumuni gani, shule ya awali, ya msingi au ya sekondari. Lakini tuna usajili wa wenzetu watu wa NECTA ambao wanatupatia kituo cha kuendeshea mtihani. Sasa kosa linalofanyika mara nyingi, baadhi ya walimu wakuu wetu aidha kwa kutoelewa au kwa uzembe, na baadhi ya maafisa ambao tuna dhamana hii ngazi ya halmashauri na ngazi ya mkoa, hatuhakiki taarifa zile mapema. Mwisho wa siku zinatumislead. Yaani badala ya kutuwekea namba ya usajili wa shule tunaweka namba ya usajili wa kituo cha kufanyia mtihani. Haya sasa ndio mambo ya msingi sana. Maafisa taaluma mko hapa, tunaomba sana mkasisitize hili jambo kwa maafisa taaluma wenzetu ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa, kuwa makini na taarifa zinazoletwa kuanzia ngazi ya nini? Ya shule. Mfumo wetu wa elimu ni mzuri sana. Tunaanza na mwalimu wa darasa, tunakuja na mwalimu wa zamu, tunamkuta yupo mwalimu mkuu, tunamkuta afisa elimu kata, mpaka tunakuja ngazi ya halmashauri, mpaka uje ufikiwe wewe rao Maanake huku chini kama pana matege lazima RAO utapewa tango pori. Kwa hiyo ni vizuri twende tukasimamie system yetu kule chini iwe imara, ituletee taarifa sahihi, ili wewe unapokuja kujaza taarifa zako kucompile. Kazi ya RAO ni kucompile, kuzitafuti taarifa. Wakikujazia uongo wale walioko chini yao, automatically RAO utaonekana umechemka. Kwa hiyo ni vizuri mrudi mkawaeleze wenzetu wajitahidi kutupatia taarifa ambazo ni nzuri, sahihi na zinazoeleweka. Kila ngazi inayosimamia elimu inapewa jukumu la kutekeleza ili kufanikisha uchaguzi wa wanafunzi. Kwa mfano, afisa TEHAMA wa mkoa ana jukumu la kuwafungulia akaunti na kutoa msaada wa kitaalamu kwa maafisa TEHAMA wa halmashauri. Naomba niliseme hili kwa sababu nilikuwa huko. Naomba nimpongeze afisa TEHAMA wangu kutoka Tabora. Nimetokea Tabora. Naomba madam, hebu usimame. Nimekumisi sana dogo. Wanakwambia wembamba wa nini? Wa reli sio shida. Yaani kadogodogo lakini kako vizuri. Haka katoto kalikuwa kanatuacha hoi sisi katika mkoa. Ni mkoa mkubwa, ulikuwa na halmashauri zetu 8 na watoto ni wengi. Lakini sidhani kama kuna siku tuliwahi kuingia kwenye kadhia ya kushindwa kumeet deadline ya masuala ya kitehama. Kwa hiyo ninawaomba matehama wenzetu katika mikoa mingine 25 ambayo sijaitaja, hebu twende tukawe chachu. Shida inayojitokeza kwa baadhi yenu, hamjatambua kwamba nyinyi ni multisectoral. Nyinyi mmewekwa kwenye mamlaka hizi ili muwe kiungo cha idara zote. Hutakiwi kulilai kwenye idara moja. Tumekuwa tukipokea malalamiko ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba baadhi yenu mmejikita aidha idara ya fedha au sijui idara ya mipango kule ambako nafikiri wana move sana. No, TEHAMA wewe ni multisectoral. Ni unit ambayo imewekwa pale, ni kiungo cha wakuu wa idara wote. Sasa mbaya zaidi kwenye sekta ya elimu ndio tuna masuala mengi sana, na nadhani hata tukiangalia, na nyinyi ni mashahidi, tukiacha watu wenzetu wa fedha, idara nyingine yenye shughuli nyingi za kitehama ni idara ya elimu. Niko sahihi au ninakosea? Ninatamani sana, yaani ingekuwa ni mamlaka yangu mimi ningeajiri afisa TEHAMA idara ya elimu ili awepo specific wa kudili na hiyo. Yaani ingekuwa ni mamlaka yangu. Sasa bahati mbaya sina huo uwezo. Labda mkitoa nyinyi hilo pendekezo na wakina Merikioli wakalishadidia, tunaweza tukaenda kujenga hiyo hoja. Lengo la makususi la kutaka tuwe na TEHAMA permanent pale, ndio maana unaona sasa tunaanza kuchomeka. Tukipata walimu wetu wanajiendeleza, tunawasimamia pale ili tuweke uharaka wa utekelezaji wa masuala ya kitehama. Vinginevyo tukiendelea kuendekeza mfumo ambao tunauendesha kwa baadhi, sio wote, wa kufikiri kwamba wewe unasubiri mpaka fulani, no. Elimu sasa hivi mambo yake yote tunayahamishia kwenye TEHAMA. Sasa tusipokuwa na afisa TEHAMA ambaye ni mzalendo, mwenye kasi ya haraka ya kuitwa akaitika as soon as possible, akahakikisha kwamba wale hawapati kikwazo. Na bahati mbaya mkipata kikwazo katika mkoa, sisi huku wizarani tunakwama. Unasikia KM anauliza tena, kama hapa juzi juzi Jafu alikuwa anataka sijui takwimu za nini, yani ilikuwa ni shida. Hivi DEA, mbona hii taarifa haiji? Mkoa huwezi ukataja mkoa fulani, maana ukishataja mtu anatumbuliwa pale, unabaki tu unajua mkuu, mtandao leo haujakaa vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninawaomba sana TEHAMA, twendeni tukatoe ushirikiano wa kutosha kwenye idara za elimu ili masuala yetu yasikwame. Na bahati nzuri leo mmekuja hapa, tutawajua wote. Nadhani tutaondoka na mawasiliano yenu. Tutahitaji kuwasumbua sana. Tutakapoona mkoa X unakwama, wale maafisa wa TAMISEMI waliosimama pale nyuma, kila afisa analea mkoa wake mmoja. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunapoona mkoa fulani umekwama, hatuhangaiki na RIO, tunamwambia Madamu Mchuchuri, mkoa wako wa Mara umetuchelewesha. Madamu Nyingi, mkoa wako sijui wa Lindi umetuchelewesha. Mr. Makota Shinyanga taarifa haziji, sijui Mgogo Tabora taarifa haziji. Sasa hatutaki tuendelee na kadhia ya namna hiyo. Tunawaomba sana mkatusaidie kwenye eneo hili. Eneo lingine, afisa TEHAMA wa halmashauri ana jukumu la kufungua akaunti za kutoa msaada wa kitaalamu kwa watendaji ngazi ya halmashauri. Nyinyi ndio mabosi wa wale matehama walioko kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Naomba mkavivae viatu vyenu vinene, mkawasimamie matehama wenzenu wafanye kazi zao ipasavyo. Tumeintroduce SIS. SIS imeanzia kwenye ile mikoa 13 iliyokuwa na Equip pamoja na ile minne ya Tusome Pamoja. Lakini serikali imesema tunasambaza upendo huu katika mikoa yote, katika shule zote 17,000 na kadhalika. Shida tunayoanza kuifikiria, kama Tutakuwa na matehama watundu na ambao wana ile kitu kimo ndani ya roho, intrinsically motivated, kwamba wanahitaji walimu wao wote waweze kumudu zoezi hili, SIS haitafanikiwa. Tumeshaleta maelekezo, nadhani mmeyaona. Mr. Kitali amerusha kwenye ile group na naamini baadhi yenu mmo mle ndani. Naomba tuende tukawasisitize maafisa elimu wa wilaya wahakikishe kila mwalimu mkuu anakuwa na simu janja, tunaita hivyo Kiswahili chake smartphone, awe na smartphone. Tuna bahati wale wa mikoa ile 13 walipata zile vishikwambi, lakini haituzuii walimu wakuu wa shule zote za msingi na za sekondari wakawa na simu janja, ili masuala yote ya kitehama yanayokuwa introduced sasa hivi wote waweze kuaccess. Tutakapoanza implementation ya SIS, hatutarajii kuona shule mbili tatu zinakwama. Zikikwama, hilo ni la kwako. Tutakuhoji mwenzetu mkoa wa Mara vipi? Mwenzetu mkoa wa Katavi vipi? Kuna shida gani? Kwa hiyo tunaomba hizi tunapeana kama pre-information, kila mmoja aende akasisitize, ili tuhakikishe tunapoanza utekelezaji wa haya mambo wote tunakuwa uniformed na tupate tu shida ya kitaifa, mkongo umezimika, sijui kitu gani kimenini, hapo tunakuwa na excuse. Lakini uzembe tu wa mtu amechelewa ku update information na vitu kama hivyo, hatutakuwa na excuse kwenye eneo hilo. Naomba tukawape taarifa wenzetu. Afisa elimu wa mkoa ana jukumu la kuhakiki taarifa zote muhimu zinazoingizwa na halmashauri kama zimefuata mwongozo na maelekezo. Leo mtapewa maelekezo mbalimbali kupitia kijarida hiki, nadhani ndicho kitakachotumika. Kingine, kuna kingine wameandaa watakitoa hapa ambacho kitazungumzia masuala ya selection ya form 1. Mtapewa mwongozo ule mzima wote, ni namna gani tunafanya selection na vitu kama hivyo. Inawezekana wengine ndio mara ya kwanza, lakini baadhi yenu najua mmekuwa tukifanya hivi manually, na mwaka jana nadhani tulianza anza kama katehama fulani hivi. Nakumbuka tulianza anza, mlituletea matokeo na zile CD tukaanza anza kwa staili hii. Leo tunakuja kuboresha zaidi. Ni tarajio letu mliokuja hapa sio maraio, lakini ni maraio watarajiwa, lakini ni wasaidizi au mkono wa kuume wa RIO. Tunaomba mkawape hizi taarifa maraio ipasavyo, kwamba tunataraji ofisi yake iwe chachu ya kusimamia na kuhakikisha taarifa zote muhimu zimeingizwa ipasavyo, ili wale tunao coordinate ngazi ya wizara tusipate shida wala tusipate kikwazo cha kukamilisha shughuli hizi kwa wakati kama ilivyopangwa. Vinginevyo, ninaweza nikasema kwamba kuitwa kwenu hapa si kwa bahati mbaya, na kuteuliwa kwenu kufanya kazi hii si kwa bahati mbaya. Kuna makusudi ya Mungu. Watanzania wangapi wamesoma IT? Ni walimu wangapi wamesomea ualimu, wana masters, wana PhD and whatever, lakini it's you umekuwa selected na ni wewe katibu tawala amekupropose kwamba nenda kafanye kazi hii. Tarajio letu kwa niaba ya ofisi ya katibu mkuu, ofisi ya Rais TAMISEMI, ni kuona kwamba mafunzo haya yatakapokamilika hiyo kesho, nadhani kesho jioni, kila mmoja atapeleka ujumbe mahususi kwenye mamlaka yake aliyotoka, na with no time Msonde akishakoroma tu kule kwamba sasa nimeachilia button ya matokeo hii hapa, tutakapotoa kipenga cha kwamba sasa tunaanza kazi ya selection, whether ni ya siku moja, ya siku mbili, siku tatu, whatever, tutakapokuwa tumepangiwa ratiba na kiongozi wetu katibu mkuu, ninaomba sana pasiwepo na mkoa hata mmoja utakaoonekana unatukwamisha. Tukikwama, yani utakayekuwa umetukwamisha ni wewe unayenitazama hapa, kwa sababu wewe ndio utakayekuwa umepewa dozi ya kuhakikisha mkoa wako unafanya kazi nzuri ya ufanisi na yenye kukidhi vigezo na masharti ambayo yatakuwa yametengenezwa. Baada ya maneno hayo machache ya ufunguzi, ninaomba sasa niseme kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi